Fainali ya Kombe la Dunia ya mwaka 2006, Zidane kupigwa kadi nyekundu na athari za kustaafu kwake kwa soka la Ufaransa. Fainali ya Kombe la Dunia ya mwaka 2006 kati ya Italia na Ufaransa ilifanyika tarehe 9 Julai 2006 kwenye uwanja wa Olympic mjini Berlin, Ujerumani. Hii ilikuwa moja ya fainali zenye hisia kali zaidi katika historia ya soka. Mechi hii imekuwa maarufu zaidi kutokana na tukio la nyota wa Ufaransa Zinedine Zidane kuonyeshwa kadi nyekundu baada ya kumpiga kichwa beki wa Italia Marco Materazzi. Katika makala hii tutachambua mechi hii kwa kina, tukio la Zidane na jinsi kustafu kwake kulivyoathiri timu ya taifa ya Ufaransa. Naitwa Bayak Mwihola. Hii ni Mwanzo Mpya. Usiache kubonyeza subscribe button ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia wetu. Hii ni safari ya Italia kuelekea fainali za michezo hiyo mwaka 2006. Italia ilifika fainali ya Kombe la Dunia ya mwaka 2006 ikiwa na kikosi chenye nguvu kinachojulikana kwa uwezo wa ulinzi wa hali ya juu. Kocha Marcelo Lippi alitengeneza mfumo wa ulinzi imara unaojulikana kama Catenaccio, ambao ni mtindo wa kujihami huku wakitumia mashambulizi ya kushtukiza. Italia haikupoteza hata mechi moja katika michuano hiyo, ikifunga mabao 12 na kuruhusu bao moja tu kabla ya kufika fainali. Italia iliwatoa wenyeji Ujerumani katika nusu fainali kwa ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa katika muda wa nyongeza na kuwapa nafasi ya kutinga fainali. Huku safari ya Ufaransa kuelekea fainali ikiwa kwa upande wa Ufaransa, kikosi hicho kilikuwa kinajengwa karibu na nyota wao Zinedine Zidane, ambaye alitangaza kuwa michuano ya 2006 ingekuwa ya mwisho kabla ya kustaafu. Baada ya kuanza michuano kwa kusuasua katika hatua ya makundi, Ufaransa iliweza kuwatoa timu kali kama Hispania, Brazili na Ureno katika hatua za mtoano. Uongozi wa Zidane uwanjani uliwasaidia kuimarika kadri michuano ilivyoendelea. Zidane aliibuka shujaa kwenye nusu fainali dhidi ya Ureno, ambapo alifunga penati pekee iliyowapa ushindi wa bao 1-0 na kuwapeleka fainali. Fainali ya 2006 ilianza kwa kasi na mnamo dakika ya 7 tu Ufaransa walipata penati baada ya beki wa Italia Marco Materazzi kumchezea vibaya mshambuliaji Florent Malouda. Zidane kwa utulivu mkubwa alifunga penati kwa mtindo wa Panenka, akipiga juu kidogo na kugonga mwamba wa juu kabla ya mpira kuingia wavuni. Hata hivyo, Italia walijibu haraka dakika ya 12 baadaye kupitia bao la kichwa la Marco Materazzi baada ya kona iliyochongwa na Andrea Pirlo. Bao hilo liliwarejesha Italia mchezoni na kuifanya mechi kuwa na ushindani mkali, huku timu zote zikionyesha jitihada kubwa za kutafuta ushindi. Mechi ilikwenda hadi muda wa nyongeza baada ya timu zote kushindwa kupata bao la ushindi katika dakika 90 za kawaida. Wakati mashabiki wakiwa na matarajio ya kwenda kwenye mikwaju ya penalti, tukio la kushangaza lilitokea kwenye dakika ya 110. Zinedine Zidane, ambaye alikuwa nahodha na mchezaji muhimu wa Ufaransa, alimshambulia Marco Materazzi kwa kumpiga kichwa kifuani. Kilichosababisha tukio hili lilikuwa ni majibizano kati ya Zidane na Materazzi. Baada ya mechi ilibainika kuwa Materazzi alimtolea Zidane maneno ya kumkashifu dada yake, jambo ambalo lilimkasirisha Zidane. Mwamuzi Horacio Elizondo kutoka Argentina, baada ya kushauriana na wasaidizi wake, alimpa Zidane kadi nyekundu na kumfanya aondoke uwanjani kwa aibu katika mechi yake ya mwisho kama mchezaji wa timu ya taifa. Baada ya tukio hilo la Zidane, mchezo ulielekea kwenye mikwaju ya penalti. Italia walionyesha utulivu mkubwa kwenye miguu yao, huku mlinda mlango Gianluigi Buffon akiwa muhimili muhimu. Ufaransa walikosa penalti moja iliyopigwa na David Trezeguet, ambapo mpira uligonga mwamba wa juu na kutoka nje. Italia walishinda kwa mabao 5-3 kwenye penalti na hivyo kutwaa kombe la dunia kwa mara ya 4 katika historia. Hizi ni athari kwa Zidane mwenyewe alizipata baada ya kupata kadi ile nyekundu. Lilikuwa tukio la kusikitisha na lililokumbukwa sana, kwani ilikuwa mechi yake ya mwisho katika soka la kimataifa. Zidane alikuwa ameweka alama kubwa kwenye michuano hiyo na alikuwa na nafasi ya kuwa shujaa kama Ufaransa wangeshinda. Hata hivyo, tukio hilo liliharibu kumbukumbu ya fainali na kuleta hisia za hasira na huzuni kwa mashabiki wake. Kustaafu kwa Zidane baada ya fainali ya mwaka 2006 kuliathiri kwa kiasi kikubwa timu ya taifa ya Ufaransa.
Zidane alikuwa kiungo muhimu kwa Ufaransa, akiwa na uwezo wa kipekee wa kudhibiti mchezo, kutoa pasi za ubunifu na kufunga mabao muhimu. Kuondoka kwake kuliacha pengo kubwa ambalo lilikuwa vigumu kuzibwa kwa muda mrefu. Baada ya kustaafu kwa Zidane, Ufaransa ilishuka kiwango kwenye michuano ya kimataifa, ikaondolewa mapema kwenye Euro 2008 na Kombe la Dunia la 2010. Timu ilikosa mchezaji kiongozi wa kweli kama Zidane, ambaye alikuwa na uwezo wa kuiongoza timu nyakati za changamoto. Kulikuwa na ukosefu wa mshikamano na maelewano ndani ya timu, hali iliyosababisha matatizo ya kiufundi na kisaikolojia. Licha ya changamoto zilizotokana na kustaafu kwa Zidane, Ufaransa ilianza kujijenga upya chini ya kocha Didier Deschamps ambaye aliletwa mwaka 2012. Mchakato wa kujenga kikosi kipya ulilenga kuleta damu changa na kuimarisha mbinu za uchezaji. Ufaransa walishinda kombe la dunia mwaka 2018 baada ya miaka 12 ya kujitahidi kurudi kileleni. Nyota wapya kama Antoine Griezmann, Kylian Mbappe na Paul Pogba walijitokeza na kuleta nuru mpya katika soka la Ufaransa. Mafanikio ya mwaka 2018 yalionyesha jinsi kujitolea na kujenga kizazi kipya cha wachezaji bora kilivyosaidia Ufaransa kufikia kilele cha mafanikio. Zinedine Zidane ataendelea kukumbukwa kama mmoja wa wachezaji bora zaidi katika historia ya soka. Licha ya tukio la kumpiga kichwa Materazzi, Zidane alijijengea jina kubwa kutokana na kipaji chake, utulivu wake uwanjani na uwezo wa kuamua matokeo ya mechi kubwa. Kustaafu kwake mwaka 2016 kuliacha pengo kubwa, lakini pia kulitoa fursa kwa Ufaransa kujenga timu mpya kwa ajili ya baadaye. Urithi wa Zidane utaendelea kuishi kupitia mchango wake kama kocha, ambapo ameweza kushinda mataji kadhaa ya klabu ya Real Madrid, ikiwa ni pamoja na UEFA Champions League mara tatu mfululizo, yani mwaka 2016 hadi mwaka 2018. Hivyo ingawa alistaafu kama mchezaji, mchango wake katika soka umeendelea kuleta mafanikio nje ya uwanja. Kwa ujumla, historia ya fainali ya mwaka 2006 kati ya Italia na Ufaransa itaendelea kukumbukwa kwa miaka mingi, si tu kwa sababu ya ushindani mkali, bali pia kwa tukio lisilosahaulika la kadi nyekundu ya Zidane na athari zake kwa timu ya taifa ya Ufaransa. Mwisho wa makala hii ndio kuendelea kwa makala nyingine za michezo. Tafadhali nipe maoni yako na usisahau kusubscribe.